Welcome to Heavenly Breath TV.
Luke 24. That is the last chapter of Luke. And I want to read from verse number 44. I read. Then he opened their minds so they could understand the scriptures. He told them, this is what is written. The Messiah will suffer and rise from the dead on the third day, and repentance for forgiveness of sins will be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. You are witnesses of these things. Then 49 says, I am going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. And when he had led them out of the village, out of the vicinity of Bethany, he lifted up his hands and blessed them. While he was blessing them, he left them and was taken up into heaven. Hallelujah. This is Jesus after resurrection. Anakuja kwa mitume wake. And then you understand from the scriptures, kutoka kwa all the gospels, zinasema ya kwamba hawa watu hawakuwa wanakumbuka hayo mambo. Yesu alikuwa amewafundisha for 3.5 years and he had walked with them, and kufikia mwisho wa kuhubiri kwa Yesu, he started reminding them that the Son of Man is going to die, is going to be persecuted, and is going to die, and then he will resurrect on the third day. Alishinda akiwaambia hiyo maneno. Lakini it is clear ya kwamba by the time Jesus resurrected, they had already forgotten that he was supposed to resurrect. Ndio sababu wanakimbia kaburini asubuhi, wanaenda wanapata hakuna mtu, alafu wanaenda hawajui ameenda wapi, because they could not remember what Jesus was telling them. Hawakuwa wanakumbuka chochote. Hawakukumbuka ya kwamba this Jesus was supposed to resurrect. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba when he came to them, he started explaining, and then he gave them understanding. He opened their mind to understanding that this is what is written, that the Messiah will suffer and rise from the dead on the third day, and repentance for forgiveness of sin will be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. Anawakumbusha ya kwamba it is after the resurrection of Jesus that they are going to preach the message from Jerusalem, and then they will go to all the other places preaching the gospel. Hallelujah.
Amen.
Alafu anawaambia, you are the witnesses of these things. Anawaambia nyinyi ni mashahidi ya yale mambo ambayo mmeona na yale mambo ambayo mmesikia, kwa sababu mmetembea na mimi for these 3.5 years. Kwa hivyo kila kitu chote ambacho nimefanya mmeona, lakini waliona, but they had already forgotten. Hallelujah. Wakawa wamesahau kila kitu, wameerase kila kitu, kwa sababu akili zao zilikuwa it's like, because Jesus came as a king and he was born as a king, he was to take over after Herod, and after taking over after Herod, kuna zile nafasi zenye wao walikuwa wamejipatia katika the kingdom of earth, and that is what they were waiting for. So wakati Yesu alikufa, walipoteza tumaini. Wakapoteza tumaini, wakasema huyu mtu ametudanganya, sasa amekufa. What is our fate? That is why they go back fishing. When you read the book of John, it says they went back fishing. Ndio Yesu akakuja kuwatafuta huko. And then anawaambia, I am going to send you. They are told they are witnesses, and then Jesus told them, before you start witnessing, I am going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. Hallelujah. Wakaambiwa sasa, kwa sababu mlikuwa mmesahau kila kitu, nimewakumbusha. And you are supposed to be the people who will take the gospel to the corners of the world. You have an assignment to start doing right now. Hamwezi enda, siwezi nikawatuma saa hii. Nitawatuma tu because you have finished your curriculum. But kuna kitu ambacho mkienda bila mtashindwa. By the cunningness of the devil, mtashindwa, mtaweza. So this thing you Have to get hold of it before you leave Jerusalem. Praise the name of the Lord. Na wakaambiwa you have to tarry there. Hakuna mahali mnaenda. Mkae hapo mpaka saa ile mtapata yule mtu ambaye nitawatumia, ambaye atawakumbusha kila kitu ambacho niliwaambia. So they had to tarry in Jerusalem until they were filled with the Holy Spirit. And who is the Holy Spirit? I'm not asking what, but I'm asking who. Because we misunderstand the Holy Spirit as a certain action or a certain power that comes upon somebody that he may start working miracles, that he may start preaching, that he may start doing the will of God. The Holy Spirit is not the power. He gives us the power, but the Holy Spirit is a person.
Amen.
Hallelujah. The Holy Spirit is a what? A person. God sent Jesus. Jesus is God. Hallelujah. But when we read the book of Isaiah, it says he will be called the Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. And when the angel came to Mary and he was speaking about the birth of Jesus, he said Jesus will be called Emmanuel, and Emmanuel means God with us. Yaani Mungu pamoja nasi. Ya kwamba Yesu alitembea na mitume in this flesh. Alikuwa na mwili wenye tuko nao, akakaa katikati yao na akawahubiria. But what does John say? John 1:1 says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and he was there in the beginning with the Word, and everything that was made was made, and when he was not there, nothing that was made was made. Praise the name of the Lord.
Amen.
And then the Bible says, in him there was life, and the life became the light of men. Hallelujah.
Amen.
I want to speak about who is this Holy Spirit ambaye tunashinda tukiongea, kwa sababu we mistake the Holy Spirit for that power. The Bible says in the book of Acts chapter 1, Acts chapter 1 is a common one. Nitasoma a long one na nitasoma haraka haraka kwa sababu nitaanza number 1. Acts chapter 1 verse 1. In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. After his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gifts my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Then they gathered around him and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be witnesses in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and to the ends of the earth. Yes. Just to remind you, the book of Acts is a continuation of the book of Luke, because it was written by Luke. He wrote, unaona penye amemalizia ndipo anakuja kuanzia kitabu cha Acts. Kwa hivyo anaanza kumkumbusha huyu mwenye alikuwa anaandikia Theophilus ya kwamba nimeanza kukuandikia haya maneno, nilianza kukuandikia haya maneno kutoka kwa Luke mpaka Yesu alipo. Ukiangalia mwisho wa Luke inamalizia vile Yesu alichukuliwa kwenda mbinguni, mitume wake wakimwangalia akibebwa kwenda mbinguni. Na hapa amekuja Kumbusha ya kwamba nimekuandikia maneno yote vile Yesu aliwahubiria mitume na akawa instruct through the power of the Holy Ghost. Then after his suffering he presented himself to them. Akakuja kujionyesha kwao na akawapruvia yale mambo yote yenye alikuwa amesema, kwa sababu all those things had already been fulfilled. And then in one occasion when he was speaking with them, he gave them this command, vile tumesoma pale nyuma ya kwamba wawatakikani watoke Yerusalemu, lakini wanatakana wakae pale mpaka wapokee nini? Nguvu ambazo zitawawezesha kuwa the witnesses, because they were already the witnesses. Then he talks about John the Baptist who baptized in water. Lakini he is saying, but you will be baptized with the Holy Spirit. Katika mstari wa 6 unaona kukumbusha kile kitu ambacho mitume walikuwa wanafikiria. Wanaanza kuuliza, as they gathered around him, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? So that was what was in their minds. Hicho ndicho kilikuwa kwa akili yao ya kwamba ufalme utarejeshwa kwa Israeli, kwa sababu Waisraeli walikuwa under captivity. Na walikuwa wanajua ya kwamba the Messiah will come to deliver the Israelites from the captivity of the other nations ambao walikuwa wamewaweka katika utumwa. Praise the name of the Lord. But they misunderstood the whole cause of Jesus, kwa sababu Jesus was not coming to be the earthly king now, but there is a time that Jesus will still come to rule the earth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He came as a savior then because he was coming to restore the kingdom of God that had been lost by the Israelites. He was coming to restore the kingdom of God, not the kingdom of the earth. So they misunderstood the whole thing. Na ndio Yesu anawaambia, he said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. Akawaambia, haijapeanwa kwenu kujua nyakati na masiku ambazo Mungu ameweka katika uweza wake, lakini anawaambia what you are supposed to wait for, it is that promise. Hallelujah. A promise of who? The Holy Spirit. Kwa sababu anajua ya kwamba wakishapokea the Holy Spirit, they will not ask all those questions ambazo wanauliza. Kuna maswali mengi ambayo wewe unajiuliza ya kwamba mimi nasemanga nimeokoka, lakini naona watu wakiprosper, wale wenye ambapo mimi ninaambiwa I have been given everything that pertains to life and godliness, na sioni hayo mambo yakitendeka maishani mwangu. Kwa nini hayatendeki? Unataka saa yote kuketi chini na pastor at least umueleze, ama utafute mtu umuelezee mambo yako, shida zako ambazo uko nazo, kwa sababu you don't know where to take your problems. But the Bible says but we are told we have a privilege to take everything to God in prayer. Hallelujah.
Amen.
We have the privilege to take everything to God in prayer. Kwa hivyo hata kama unahitaji mtu akuombee, hata kama unahitaji mtu asimame na wewe, you don't need somebody to divine your purpose. Hallelujah.
Amen.
Hauhitaji mtu akwambia wewe unatakana ufanye nini. Ati unaenda kwa pastor unamwambia niko na pesa fulani, nitafanya biashara gani? Atakuadvise according to the knowledge of the human knowledge. Inafaa ukuje umwambie I want to do this and this. Hii ndio biashara yenye Mungu ameniambia nifanye, na nataka tuombe pamoja. That's why watu hustuliwa na prophecies. Hallelujah.
Amen.
Watu hustuliwa na prophecies kwa sababu somebody comes and tells you, thus says the Lord. Thus says the Lord. When somebody is telling you, it is supposed to be a confirmation of what you have already heard from heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Mtu akikuja kukuambia Mungu anasema hivi na hivi kukuhusu, it is supposed to be a what? A confirmation. Ambapo nimesikia kutoka mbinguni, lakini kwa sababu there is supposed to be three witnesses. How many? There are three witnesses. So mimi nimesikia, mtu mwingine ameniambia na mwingine ameconfirm. So it is true. Something is not supposed to take you by surprise. Hakuna kitu inafaa ikupate kama hujui. So they were told, you will receive that power and you will be my witnesses.
And then the Bible says they tarried. Ukiangalia katika mstari wa 14 wa hiyo chapter, utaona wameandikwa hapo wakasema ni kina nani na kina nani na kina nani, lakini 14 inasema they all joined together constantly in prayer along with the women and Mary the mother of Jesus and with his brothers. And that time it is Peter who used to stand among the believers and he was preaching to them. Alikuwa at least anawa encourage ndio waendelee na kuomba. So what were they doing for the 40 days? They were praying, tarrying in the presence of the Lord, waiting for the coming of the gift that was promised unto them. And they were there. Hawakuondoka. Si ati walikuwa wanakula na kukunywa. They were waiting for what? For the gift to be manifested. Then tunaona in chapter 2, the Bible says when the day of Pentecost came, they were all together in one place. Then suddenly a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Kwa hivyo ile siku ilipofika, the day of Pentecost, that is after 40 days. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, 40 days imeisha, and then the day comes when the Spirit of God comes upon their lives. Na Biblia inasema ya kwamba they heard a sound. Walisikia sauti kama ya upepo mkali ambao ulivuma kutoka mbinguni ukajaza nyumba yote mahali ambapo walikuwa wamekaa, na wakaona chenye kilikuwa kimekaa kama ndimi za moto zikikaa juu ya kichwa cha kila mmoja wao, zikatawanyika, na kila mmoja ikakaa juu ya kichwa cha kila mmoja, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena na ndimi kama vile Roho Mtakatifu aliwawezesha. So the Spirit comes in form of tongues of fire. Na kila mtu katika kichwa chake kukaonekana ulimi wa moto umemkalia juu ya kichwa chake. Lakini kile chenye kilionyesha ya kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu, the Bible says they spoke in tongues. Walianza kuomba kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kila mtu akaomba kulingana na vile Roho alimwezesha. Na watu wakashangaa kwa sababu it is something that had never happened. Sasa kutoka hapo, I want to make it clear that the Holy Spirit has been mistaken for tongues. Hallelujah. Alikuja kwanza kama ndimi za moto na akakaa juu ya kichwa cha kila mtu na watu wakanena na ndimi. But is the Holy Spirit the tongues? The Holy Spirit is not the tongues. Kama the Holy Spirit was to be the fire, kwa sababu kila kilichoonekana ni nini? Ni moto. But in another place, the Holy Spirit comes upon Jesus in form of a dove. So hatuwezi sema the Holy Spirit is the fire kwa sababu kuna wakati mwingine amekuja kama dove, na wakati mwingine wakati walikuwa wanaomba, the Bible says he came like a mighty wind ambao ulitingisha the foundations of the house. Kwa hivyo hatuwezi sema pia Roho wa Mungu ni dove kwa sababu tena alikuja kama nini? Upepo. Hallelujah. So who is the Holy Spirit? Because he's not an object. The Holy Spirit is not a what? An object. He is a helper. Msaidizi ambaye anakuja kutusaidia sisi. Na wacha nikwambie, ukipata mtu wa kukusaidia kufanya kazi, you empower that person to work. Hallelujah.
Amen.
Ule mtu mwingine mwenye ameitwa msaidizi kwa Biblia ni mwanamke kwa mume. Adam aliambiwa, ninakuumbia msaidizi wa Na wakati Adam alimwangalia akasema nini? The flesh of my flesh, bone of my bones. She is beautiful and I will call her who?
Woman.
Woman. Kwa hivyo kwa Biblia there are two helpers. Mmoja ni Roho Mtakatifu na mwingine ni mama. Na wanasema ya kwamba behind any successful man, behind any successful man, there is a who?
Woman.
But before any successful man of God, there is the Spirit of God. The Spirit of God does not come behind. That is where we are mistaken. The Holy Spirit of God hakujangi nyuma kama mama. The Spirit of God anakuja wapi? Mbele. Kwa sababu the Bible calls him a guide. He is a helper, he is a guide, he is a standby. So he will come before. Kama vile nimepeana example ya mama. Ukipata the woman is not empowered by the man, hiyo family hata watu wakijaribu namna gani, kama bado wanakaa pamoja. Of course a woman can live without a man. Hallelujah. How many single parent families are succeeding kuliko zile zenye ziko na wanaume? Because a helper is more powerful. Msaidizi ako na nguvu zaidi na anaweza pia simama peke yake.
Amen.
Hallelujah. So the Holy Spirit does not need us. We need the Holy Spirit. Roho Mtakatifu hatuhitaji.
Amen.
Tunahitaji nani? Roho Mtakatifu ili akapata kutuongoza kufanya kila kitu kilicho chema.
Amen.
Na penye tulianzia tuliambiwa ya kwamba he reminds us, not reminds us. Yes, he reminds us of everything that has been given to us freely. Anatuonyesha kila kitu ambacho sisi tumepewa bila kulipia. Huyo ni Roho Mtakatifu. Unless you have the Spirit of God in you, hauwezi ukajua ni nini ambacho Mungu amepeana kutoka mbinguni kwa ajili yako. That's why Jesus said you have to wait for the Holy Spirit before you start the ministry. Na kama wangeenda bila Roho Mtakatifu wangepigwa vita na waanguke. Wacha niseme ya kwamba Yesu alipokuja duniani si ati ni yeye alianza kuhubiri. Kulikuwa na watu wenye walikuwa wamesoma the law of Moses na walikuwa wanaielewa vizuri na walikuwa wanafundisha the law of Moses wakijua ya kwamba we are waiting for the Messiah who will bring the kingdom of Israel back. Hallelujah.
Amen.
And they were very zealous. Na ukitaka kujua they were zealous, angalia wakati Yesu alikuja wale walianza kumpiga ni hao watu kwa sababu waliona ya kwamba ana divert what was said. Anakuja kuongea vitu zingine sio zile tulikuwa tunangojea. Na ndio tunapata mtu mwenye anaitwa Saul alikuwa anajua anafanya kazi ya Mungu, lakini ile kazi yenye alikuwa anafanya haikuwa ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
But when he was filled by the Holy Spirit na akaanza kufanya kazi ya Mungu, he worked more than anybody else who ever worked for God. Ndio nasema ya kwamba the Holy Spirit is not power, he is a person. Na ndio maana kuna mahali kwa Biblia inasema ya kwamba do not quench. Do not quench. Yaani ni kusema usimkasirishe. Kuna feeling inakasirikanga? Kuna feeling inakasirikanga? Kunanga feeling inakasirika. Mtu ndiye anafanya nini?
Kukasirika.
Kwa hivyo kama unaambiwa usimkasirishe roho, you are supposed to understand that the spirit is not a feeling in me. It is not that feeling ambayo unasikia saa ingine niombe na mbona saa ingine usisikie kuomba. Kuna saa unasikia wacha niombe, hata unaomba for hours. Lakini kuna saa ingine unasikia hapana, hata leo sisikii kuomba. Hallelujah. A feeling. So if we say the Holy Spirit is a feeling, tunamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani yangu, lakini kwa sababu is a feeling, saa ile sisikii kuomba, sina Roho Mtakatifu. Because it's a what? A feeling. So Yesu akawaambia mimi naenda, lakini nitawatumia mtu ambaye atakuja kuwakumbusha. Na huyo mtu atakuwakumbusha kila kitu ambacho nishawahi kuwaambia. And this is the mystery in the Holy Spirit.
The Bible says Jesus is Emmanuel, God with us. But the Bible says the Holy Spirit dwells in us. Huyu Roho Mtakatifu hakuwa anakuja kututembea nasi kando na kando atushike mkono kama vile mitume walikuwa wanatembea na Yesu. Huyu Roho Mtakatifu alikuwa amekuja akae ndani yetu. Ndio sababu hatumuoni. Tunamfeel. Tuna feel we have the Spirit of God. Lakini that is why the Holy Spirit is mistaken for that feeling. Ambapo tuna feel we have the Spirit of God in us. Na kuna wakati tuna feel kama ameenda. Na anaendanga.
Mm.
Anaendanga.
Mm.
Ningependa kumkumbusha kwa sababu is a gift. Ningependa kumfananisha tu na hiyo gift. Unaweza patia mtu gift na akae nayo. Lakini siku ingine mkosane na huyo mtu. Si ati hamukuwa na uhusiano mzuri, wakati mlikuwa na uhusiano mzuri ulimpatia gifts na akakaa nayo. Wakati uhusiano unaisha, unanyang'anya huyo mtu hiyo gifts. Hamnyang'anyi.
Mm.
For example, kama ni nguo na ashavaa na haikutoshei, utaenda kumnyang'anya ufanyie nini? Hakuna. So you leave the person with the gifts, but the relationship between you and the person inafanya nini? You keep distance. That is the same with the Holy Spirit. Because it was a gift. Alisema nitawatumia, yani he comes with those gifts. Yeye ndiye anakuja with those gifts. Na akikaa ndani yetu tunakaa na hizo gifts zikifanya kazi. Lakini bado akiondoka tunabaki na nini? Tunabaki na nini? Na gifts. That is why tongues is a gift. Yani kunena na ndimi ni zawadi, inaitwa zawadi, ni kipawa. Ni kipawa. Kunena na ndimi ni kipawa. Kwa hivyo unaweza nena na ndimi kama uko na Roho Mtakatifu, na pia unaweza nena na ndimi kama una Roho Mtakatifu. Haleluya. Na utajuaje kama unanena na ndimi bila Roho Mtakatifu? I was somewhere sometime, yeah, the day before yesterday. Nikaona what we call Holy Spirit, being filled with the Holy Spirit here is very different from what the Holy Spirit, how the Holy Spirit fills people. Kuna mafundisho ambayo yamefundishwa ya kwamba you can control the Holy Spirit. Ninataka kufuta hiyo ya kwamba you cannot control the Holy Spirit. Akiamua kukuja anakuja. Hallelujah.
Amen.
Tuna control the Holy Spirit kwa sababu kuna wakati nilihubiri na nikaongea kuhusu that is Ezekiel 47 ambayo inasema ya kwamba kulikuwa na mto. Na huyo Ezekiel anasema alianza kuingia katika huo mto, maji yakiwa at the ankle, yakafika kwa knees, yakafika kwa waist, alafu yakafika wapi? Akaanza kuzama. Kwa hivyo there is a measure of the Holy Spirit ambayo unaweza control.
Amen.
Kama your Holy Spirit ako huku kwa angles, you can control that Holy Spirit. Unaweza fanya vile unataka and nothing is happening. Wakati Holy Spirit amefika ni bado unaweza fanya nini? Lakini ni nani mwenye akianza kupelekwa na mtu anaweza jitoa kama hujui kuswim? Hallelujah.
Amen.
Mto ukianza kukupeleka, you need a life saver. Mtu akianza kuzama kwa maji anahitaji a life saver. That is where now we cannot control the Holy Spirit. Hallelujah. Hawezi tunajua tunafananisha hii maandiko ya the spirit of the prophet is subject to the prophet. The spirit of the prophet. The spirit of the prophet is not the spirit of God. Understand there is a spirit of man and the spirit of God. Na unakumbuka kuna wakati Biblia inasema ya kwamba Saul the king, not the Paul. The king alienda akienda kushika David kwa sababu alikuwa anataka kumuua. Akatumana watu wakakataa.
Alafu akasema acha niende peke yangu, kwa nini hawa watu wanashindwa? Biblia inasema wakati alifika pale, alianguka chini na akaanza kutabiri. Na akatabiri the whole night. Remember, he is the king. The Holy Spirit came upon him and he prophesied the whole night. Mpaka watu wakasema he saw even before among the prophets. Hallelujah. Kwa hivyo there is a measure of the Holy Spirit that we cannot control. Unajaribu kusema mimi na nimemaliza kuomba, tumemaliza kuomba, wacheni kuomba. There is somebody who is slain mpaka penye yako, hawezi amka pale. Sisi tunapimia the Spirit of God. Tunajiambia ya kwamba we can control the Spirit of God. Tumwambie imetosha, imetosha, imetosha. Roho wa Mungu wangu imetosha. If you have been filled to the overflow, you will do according to what the Spirit of God is leading you to do. Hautafanya vile wewe unataka kufanya. Tunafanya yale mambo yenye tunataka kufanya because we have a small measure. Kuna kandogo kenye tuko nako. There is a deposit in every Christian. Hallelujah. Every Christian has a deposit of the Holy Spirit ambaye anakaa ndani yake after confessing Jesus. Lakini huyu Holy Spirit mwenye alikuja upon the apostles, they could not control themselves. Hawakuweza kujizuia. Waliomba wakaomba mpaka watu wakasema hawa watu wamelewa. Mpaka wakati Roho Mtakatifu mwenyewe alimaliza maombi, ndio naye Peter akasimama akaanza kuhubiri. And that's why people came to Jesus in multitudes. Hallelujah.
Amen.
Like a small spirit of God that we have, ya kwamba we are praying in tongues, lakini mtu akiingia kwa mlango unajua huyo ni fulani ameingia. Are you serious? Are you serious? We are not serious. Kama tulianza tukiwa watu watano, tukikuja kumaliza unajua kuna watu wengine watano wameingia kanisani. And you are really praying in tongues. Are you serious? No. When the Holy Spirit takes over a person, hata hujuangi kama kuna kitu ingine inaendelea around. There is this point of the Holy Spirit that slays people. Na hiyo ndio nataka, mimi sijafika hapo bado. People are slain. Mimi nilienda kwa hiyo meeting. A pastor is preaching na unaona mtu ameanguka, ameanza kuomba, ameanguka, anaomba in tongues seriously. Na amwambia aache kuomba, they continue preaching. We anguka, endelea na God. They won't let the Spirit of God continue ministering, but we continue with the work of God. Hallelujah. Kuna mtu mwenye ameanguka tangu service ikianza mpaka service ikaisha, and that is 4 hours down the line. Masaa mangapi? Bado that person is slain with the Holy Spirit. Nikaona we are joking. We are seriously joking. Kwa sababu tunakuja hapa hata kuomba 1 hour inakuwa ni shida. Lakini mtu ameomba, ameomba, ameomba na tunataka kufanya miujiza. How will we? How will we? How will we? How will we conquer our nation? Kama nilisema mtu anaweza fanya yoga, angalia mahali pamoja aone hiyo, angalia hiyo kitu. Yaani afikirie kitu na angalia, akae hapo ameditate mpaka aone hiyo kitu imetendeka. Na sisi tunafanya nini? Naombaomba, unaombaomba, unasema ha, Mungu amesikia, wacha niende. There is that desire that was in the apostles. Ya kwamba tuliambiwa kuna kitu, kuna mtu ambaye atakuja kutusaidia na hatutoki hapa kabla hatujaona huyo mtu. Hatutatoka hapa. Kuna Holy Spirit mwenye anaweza jaza mtu akiwekelewa mkono. Unawekelewa mkono unajazwa na Roho. But you'll only get a measure kidogo kwa sababu wewe umesema uwekelewe mkono. But there is that desire. Kuna ile kujipendea ya kwamba Roho Mtakatifu, I can do nothing without you. There is nothing I can do. I need you in my life. Hallelujah. Ninakuhitaji in my every activity. Wacha nikwambie jambo moja, hata mimi nasema nilikuwa nimesonga. Kuna wakati nilikuwa nikiamka asubuhi, especially when I'm coming to church.
The Holy Spirit used to define the cloth that I'm supposed to wear. Mpaka anachukua nguo na ananiambia hapana, sio hiyo. Na mpaka nivae ile yenye amesema nivae. That is when I will come to church. So when you have fellowship with the Holy Spirit, He gives you every detail. Anakwambia leo, unaamka ukisema leo nimepanga kufanya hii na hii, anapangua mipango yako. Anakwambia leo utaanza hapa, ukimaliza hiyo ufanye hii, and then your life becomes successful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Holy Spirit. The Bible says he is the what? The helper. Kuna wale wanaume wenye wanapendana na wake zao, they don't choose what to wear. Hallelujah, wa baba.
Amen.
Are there fathers in the house?
Yes.
Kuna wale wanaume wenye wanapendana na wake zao, they don't choose what to wear. Mke wake ikifika Saturday jioni, anapasi nguo, anaweka vizuri. Na hata ukijaribu kwenda kuchukua ingine useme hii ndio anavaa, anakuambia utavaa ile yenye nimesema. The same to the what? The Holy Spirit. Anataka that intimacy. Anataka tuwe karibu na yeye to that point ya kwamba he will dictate our lives. Mpaka anakuambia ile saa yenye utaoga na unaenda kuoga. Na anakuambia unakula nini leo na hiyo ndio utakula whether it is there or not. Praise the name of the Lord. Tumekuwa na huo uhusiano na Roho. Ama tunaamkanga tunasema leo nitafanya hii, yeye Mwenyezi Mungu nisaidie. That is what you say. Wewe mwenyewe umeshajipangia your schedule. Hata hakuna Mungu katikati ya hiyo schedule yako. Hakuna mahali penye umeweka Mungu. You are there. Si hapo ndipo tuko? Si hapo ndipo tuko? Kwa schedule zako hakuna mahali umeweka Mungu. Unasema leo nimeamka saa fulani na nitaanza na kufua, nitaendelea nioshe, nioge, nioshe vyombo, nipike lunch na niende kutembelea mama fulani. Suppose Mungu hajasema uende kutembelea huyo mama fulani. Na unafanya nini? Unaambia Mungu nisaidie. Mungu hakusaidiangi kama umepanga mambo yako. Hallelujah. I want to go back to First Corinthians penye tulianzia. Nataka nirudi hapo. And that's why, nani anakumbuka ilikuwa chapter gani? Yes, penye tulianzia ilikuwa chapter 2. Na nilisoma verse 12. And I want to go back there kwa sababu naona hata masaa inanikimbiza, I don't know why. Nisema masaa inakimbianga nikisimama hapa. Nitaanza kusoma number 7, verse number 7, First Corinthians chapter 2 verse 7. Nasema, no, we declare God's wisdom, a mystery that has been hidden and that God destined for our glory before time began. None of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. However, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love him. And these are the things God revealed to us by his Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. Hallelujah. Ni Biblia inasema ya kwamba haya mambo yalifichwa kwa watu watawala wa dunia hii. Watu wote ambao ni watawala wa dunia hii, they don't know the mystery of the Holy Spirit. They do not understand the mystery of the Holy Spirit. Even the prophets did not understand the mystery of the Holy Spirit. Walikuwa wanaongea wakiprophesy about, kama ukisoma the book of Isaiah chapter 53, ndio inasema who has believed our report and to whom has the hand of the Lord been revealed. Anaongea kuhusu Yesu akimuona kwa mbali hakukutana na yeye. Hallelujah.
Amen.
Ukiangalia Jeremia pia aliongea kuhusu nani? Yesu. They are talking about the coming of Jesus, lakini Hata Daniel kuna mahali aliongea kuhusu Yesu in chapter 9, alionyeshwa Yesu akikuja duniani. Lakini akaambiwa, write these things and seal them because they will not happen now. They will happen later after you have died. Na Biblia inasema hawa watu wote walitamani kuona hayo mambo, lakini hawakuyafikia. Na Biblia inasema kama hawa wa rulers of this world wangejua kusulubishwa kwa Yesu ndio kutakuja na Roho Mtakatifu kwetu, hawangemsulubisha, wangeachana na yeye. But because it was hidden to them, they were in darkness. They crucified Jesus, he died, he was resurrected, went to heaven, and then sent the Holy Spirit, who reminded us of everything. And the Bible says, macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala akili kuwaza yale mambo ambayo Mungu ametuwekea. Hallelujah. This is for our generation. We are in a generation that there will be an explosion of the things of God like never before. Na hizo ndizo vitu ambazo tunatakana tushike na tujue. It is in our dispensation when God wants to manifest himself. Kwa sababu ukisoma hizi letters kuna mahali kadhaa kumesema ya kwamba these things were hidden to ages. Zilifichwa watu wengi ambao walipita, but they have been revealed unto us. So it is our time and it is our time to encourage or to be led by the Holy Spirit to understand everything, kwa sababu the Bible says what we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may understand what God has really given to us. Na Biblia inasema ya kwamba kuna zile vitu ambazo tumepewa hatuzijui saa hii, but we can only understand them when the Holy Spirit dwells in us. Na Biblia inasema hayo mambo hayajaonekana, hayajafikiriwa na hayajasikika. Kama ni kuponywa, watu wameponywa. My friend, niliona mtoto akiongea mwenye ako 14 years old na hajawahi kuongea, lakini aliongea instantly.
Amen.
Mtu ameponywa, inaitwa stroke. Stroke. Kama pande moja ilikuwa paralyzed kabisa, hakuna kitu angefanya. Na akarukaruka, akatembea, akakimbia. I saw it. So hayo ni mambo tumeona. Kama ni makanisa makubwa makubwa yamejengwa, we have seen them. Hallelujah.
Amen.
Lakini Biblia bado inasema eye has not seen, ear has not heard, or a mind conceived. Hata akili yako haijaifikiria kile ambacho tumewekewa sisi. Kwa hivyo forget about the things that you have seen. Kama umeona watu wakiponywa, kama umeona watu wakifufuka, forget about that. There are still things ambazo Mungu anangojea tutembee na Roho Mtakatifu ili zifanyike kupitia kwetu. And God is waiting for us to arise and be led by the Holy Spirit. Tujiachilie kwa Roho Mtakatifu like never before. Kujiachilia kwa Roho Mtakatifu. Mpaka unaangalia jambo hivi unaambia Mungu, mimi sifanyi chochote kama hujaniambia nifanye. That is where we are supposed to be. And the Holy Spirit gives us details of everything that you're supposed to do. Hallelujah.
Amen.
Anatupatia every detail. Na Biblia inasema this is what we speak, not in words taught us by human wisdom, but in words taught by the Spirit, explaining spiritual realities with spirit-taught words. The person without spirit does not accept things that come from the Spirit of God, but considers them foolishness and cannot understand them because they are discerned through the Spirit. The person with the Spirit makes judgment about all things, but such a person is not subject to merely human judgments. For who has known the mind of the Lord so as to instruct him? But we have the mind of Christ. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yale mambo ambayo tulifundishwa si mambo ambayo yamefundishwa na mwanadamu, lakini ni mambo ambayo yamefundishwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anakaa ndani ya mitume. Huyu ni Paul anaambia Wakorintho, anawaambia kila kitu ambacho niliwafundisha si maneno ya wanadamu, lakini ni maneno ambayo nimefundishwa na Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yangu.
Na anawaonyesha haya mambo ninayajua aje? Anawaonyesha haya mambo ninayajua kwa sababu I have the mind of Christ. So when we have the Spirit of God in us, hallelujah, We have the mind of Christ.
Amen.
We have the mind of Christ. We don't need to go asking God what will happen next, because the Spirit of God will teach us all things and will remind us all things and will reveal to us everything. The Holy Spirit reveals to us everything when we have the Spirit of God in us. The Holy Spirit of God wants to dwell in our lives. Hallelujah.
Amen.
Anataka kuishi ndani yetu, because in our dispensation the Holy Spirit do not come upon men. He lives in people. Na anafanya kazi ndani ya nani? Ndani ya watu, ili watu wakapate kufulfill the will of God. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba we are able to judge everything, but we cannot be judged by human beings. A spirit man cannot be judged by man. But we are given the authority to judge everything, whether it is right or wrong. Na ndio sababu mtu mwenye anaingia kwa mafundisho ya uongo, the Spirit of God is not in them. Hakuna roho wa Mungu ndani yako, kwa sababu before you enter into deception, the Holy Spirit of God will tell you you are following the wrong direction, and then he will bring you back on track.
Amen.
Hallelujah. That is why we need the Holy Spirit the more, kwa sababu kama kuna mambo yenye tunataka kufanya vile Mungu anataka tufanye, it is the Holy Spirit that will lead us to do so. By our strength there is nothing we can do. And the Bible says that this thing that we are seeing, hao watu wenye wanaongea juu yake walikuwa wanataka wayafikie na walikuwa wanataka waone yakitendeka wakati wao, but they never happened. Ukisoma the last verses of the book of Hebrews 11, Hebrews 11, pale ambapo Biblia inaongea kuhusu faith, faith by faith, this and this happened, by faith this and this happened. Biblia inasema ya kwamba hawa watu waliona haya mambo kutoka mbali, lakini hawakuyafikia, but they are still waiting to be perfected together with us. Hallelujah. They can only be perfected together with us if we are going to be led by the Holy Spirit and do the will of God, na tufanye yale mambo, yani tutimize ndoto zao. Hallelujah. Kila mzazi anatakanga akiachia mtoto wake kazi, aone ya kwamba ile mambo yenye mtoto anafanya, yaani yale mambo yenye alikuwa anafanya na mahali ambapo ndoto zake na maono yake yalifika, yale ambayo hakuyatimiza, anataka yatimie ndani ya mtoto wake. Naone mtoto wake akiendeleza ndoto zake. Hallelujah. Kwa hivyo sisi tuliachiwa. There is someone who carried what you are carrying right now. Na akakuja akakuachia akakwambia endelea. And that person is waiting to be perfected together with you. Hallelujah.
Amen.
Kuna mysteries ambazo Biblia inasema ya kwamba even the angels themselves, they want to understand them. And the Bible says to this index, these things were hidden to many generations, that through us, who are the church right now. Hallelujah. We are the church right now, ambao Biblia inasema ya kwamba haya mambo yanataka kudhihirika kupitia kwetu. Na hawa watu wenye wanataka kujua haya mambo wanataka kuyajua kupitia kwetu. Ya kwamba nikihubiri kuna malaika anatembea. Na nilisikia nikisema ya kwamba I have Jesus in me, while Jesus cannot dwell in the angel. Wanarudi mbinguni wanaambiana these people are powerful because what they have we cannot get. And what they are doing we cannot do. Ndio sababu sifai kustuliwa na malaika because they are supposed to be serving me. And the angel will only serve you if you have the Spirit of God in you. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, hapo ndipo tu malaika anaweza akakutumikia wewe. They are servants. The Bible says he makes his servants flames of fire and he makes his angels ministering spirits. They are the ministering spirits and they are sent to minister to us. As they minister to us, we are also supposed to minister to them because they are supposed to know the manifold wisdom of God through us. Hallelujah. Hallelujah, kanisa.
Amen.
So we need to wake up and desire these things. We need to arise and desire the Spirit of God to dwell in us. We need to be led Tukiongea kwa lugha. So that tumezoeana mpaka ukikuja kanisani unajua mtu mwenye anafundisha Bible study. Na unajua atasema nini. Hallelujah. Unajua so long as Karen ako huku Nairobi atafundisha Bible study. Na ninajua atatukemea tu. Kwa hivyo acha tu niende nimsikize. Hallelujah. Unajua kama bishop hayuko, Pastor Siome atasimama tu kwa madhabahu. And you know what he says. Hallelujah. Na hivyo ndivyo tunazoea Roho Mtakatifu mpaka anaondoka anatuacha na vipawa. Tunabaki tu tukiongea kwa ndimi. Hallelujah. Unless we understand what is honor, we don't understand honor. Kama unaangalianga pastor unamuita tu Siome. Tunakaribisha Siome. It is his name. But where is honor? Unaenda ukisema nilikutana tu na Karen sijui tukasema nini? Hata alikuja kwangu. Where is honor? If you want to be honored, start honoring people.
Yes.
Hallelujah. Start honoring people. Kwa nini mtu ubarikiwi? Kwa sababu nikisimama hapo unasema huyu tu ni Karen. Na atamaliza tukae chini tukunywe chai na tuongee tucheke. You don't see what God has put in somebody so that you can honor them. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is something called honor ambayo imekosa in our generation. Somebody was preaching somewhere. Na huyo mama alikuwa ametoka Nigeria. Akasema mimi nimeshangazwa na Kenya. Ya kwamba Kenya hawajuangi mambo ya kuna Mr, kuna Mrs, kuna brother, kuna sister, kuna oga, kuna pastor, kuna nini. Unakutana tu na kila mtu anakuita jina lako fulani. Hata mtoto mwenye anatakana akuite shosho na kuita fulani jina lako. Hallelujah. There is no honor in Kenya. And ndio sababu things are running in out of course in our nation. Hakuna heshima. Mpaka hata mtoto anaweza simama aite baba, aite mama yake jina lake. It is happening. It is happening. Watoto siku hizi wanaita mama zao na jina zao. As if wanatoshana. Tafadhali huyo mama mwenye unaita jina lake hana mtoto, ati huwezi muita mama ya fulani. Lazima ukutane na mimi uniite Karen. Karen is my name. But is it good for you to call me that name? Don't I have a title? Usiniite Minister Karen, usiniite anything about that. Niite Mama Sele. Hallelujah. And God will bless you. Wacha kukutana na kila mtu unamuita jina lake. It is not bad ni jina lake. Lakini si ako na watoto. Where is honor? Honor ilienda wapi? Mama mkubwa kuliko mama yako unamuita tu na jina lake. That is why even the Holy Spirit, we don't honor the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu it is just something. It is just something. It is just something we feel. Tuna feel tu. Tumezoea na tumetosheka. It is very serious. I was listening na ikaniuma sana kwa sababu haya hata nashangaa. Hata wewe kama uko hapa na unaita, hata kama unaona umekuwa na watoto unatoshana na mama, usimuite jina lako mama yako. Don't call your mother her name. Bwana Yesu asifiwe. Na usiite baba yako jina lake. Na usiite ule mzee mwenye anatoshana na yeye jina lake. Call them by their sons' names and their daughters' names. Hallelujah.
Amen.
Kenya hatuwezi enda mbali unless we go back to honor. Mpaka turudi kuheshimu hata watu, ndio hata tutajua kuheshimu Mungu na kuheshimu Roho Mtakatifu. Hallelujah. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba let the natural things teach us about the spiritual. Kama mambo ya kawaida hayatufundishi mambo ya kiroho, we cannot understand the person of the Holy Spirit. Na ndio sababu mambo ya mengine ya kiroho yakifanyika kanisani, unaona watu wengine wanacheka because I understand what is happening. Watu wanacheka tu.
Ama mtu anasimama anaongea, unaona, unasikia the presence of the Lord is here, but wewe akili zako ziko tu kwenye ziko. The Holy Spirit is ministering na wewe akili zako ziko tu kwenye ziko. Wacha nikwambie, kama tungekuwa wakati wa Matendo ya Mitume, watu wengi tungekuwa tumeanguka kama Anania na Safira. Hallelujah. It is just because you are living in the times of grace ya kwamba Mungu haui watu immediately. Kama watu wangekuwa wanakufa, wacha nikwambie, watu wengi hatungekuwa tunaonekana because there is no honor. We speak anything about anybody and to anybody. You can answer anybody anyhow. Eh? So long as unajikasirikisha, you say anything to anybody. Na hiyo ndio inaua watu haraka. Hiyo ndio inafanya nini?
Inatumaliza.
If you don't want to die, honor your father and your, na si yule mwenye amekuzaa peke yake. Ni wale watu wenye ni your mothers and your fathers wenye wako hiyo age, wako above you. Honor them and you live long. Praise the name of the Lord.
Amen.
I was talking about the Holy Spirit, I have not digressed. Hiyo imekuja tu. Imekuja tu because it was there. So honor is very important. And Holy Spirit is a gentleman. He is a gentleman. Akiingia mahali aone amumheshimu anaondoka, ajilazimishangi kwa mtu. Huwezi lazimisha uongee in tongues. Hauwezi lazimisha ukae na Roho Mtakatifu. Yeye ajilazimishangi. Akiona hauna haja anakuondokea. Anasema wewe endelea na kujiongoza, but I'm still waiting for you just in case utanihitaji. Hallelujah. Ndio sababu tunaambiwa do not grieve him. Do not grieve the Holy Spirit.
Him.
Usimkasirishe Roho Mtakatifu. Na tukifanya mambo yenye hayatakasirisha Roho Mtakatifu, he will dwell with us and in us. Nimesema ya kwamba we are living in the Holy Ghost dispensation. Wakati wa manifestation of the works of the Holy Spirit. Na kwa sababu muda wangu umeniacha, ninataka kumaliza nikisoma 1 Peter chapter 1 verse 10. Na inasema, I have quoted. Of this salvation the prophets have inquired and searched carefully who prophesied of the grace that would come to you, searching what or what manner of time the Spirit of Christ who was in them was indicating when he testified beforehand the suffering of Christ and the glories that would follow. To them it was revealed that not to themselves but to us. Hallelujah. Wakaonyeshwa ya kwamba hii si yenu, lakini kuna kizazi kingine chenye kinakuja mbele yenu ambacho kitapokea haya mambo ambayo mnaona. Lakini but to us they were ministering the things which now have been reported to you through those who have preached the gospel to you by the Holy Spirit sent from heaven, things which angels desire to look into. Mesema haya mambo ambayo tunahubiri, haya mambo ambayo unasikia saa hii, hata malaika wanajaribu kuyaangalia, hata malaika wanajaribu kuyajua, because these things are revealed to us and not to angels. Hallelujah. That's why the angels wana minister aje, wanatuletea vitu na wanatulinda. But hawajui kile chenye kiko in the mind of God. Na venye tumesoma tumeambiwa ya kwamba we have the mind of God, because the angels are servants, they have no mind of God. But because we are sons, we have the mind of God. That is why these mysteries have been given unto us, so that we can serve Jesus in our generation and do the exploits that we are supposed to do in our generation. Bado tunaombea land jameni, na tujapewa direction. We need to heal to the Holy Spirit ya kwamba saa hii watu walijenga cathedrals, watu walijenga cities. People are building cities right now. So in our generation, we are not supposed to be looking forward to building cities. We are supposed to be looking forward to building stadiums for God. Hallelujah.
Yeah.
Prayer centers zimejengwa, watu wamejenga miji mikubwa kwa ajili ya Mungu, lakini hakuna stadium yenye imejengwa kwa ajili ya kuhubiria Injili. Sijasikia yet. Those are the things that we are supposed to conceive.
Hallelujah. Those are the things that we are supposed to be looking forward to. Mtu amefufuliwa kabla hajazikwa. You are supposed to be looking forward to raise somebody who has been buried around 2 weeks ago. Unaniangalia ni kama haiwezekani.
Inawezekana.
It is not by might, not by power. The Bible is saying that things that have not been seen or heard or conceived by the mind. Hata huwezi fikiria saa hii. Lakini when the Spirit of the Lord comes upon you and stays in you, these things will be done.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Roho wa Mungu ambaye anawezesha watu kufanya exploits. And these exploits we have to do them before Jesus comes. He will come before we die. And if he is not going to come before we die, we have to do them in our lifetime so that we may leave a footprint for the next generation to behold. Hallelujah.
Amen.
Ni lazima niache jambo la next generation. Wakuje waseme fulani huyu ni fulani alifanya hivi. Kama saa hivi ninasoma historia ya Kathryn Kuhlman, akina Branham, au watu wenye walikuwa generals wenye wamefanya mambo makubwa, and I'm building na nina desire yale yenye walifanya. We are not supposed to be desiring that what has already been done. We are supposed to be desiring what has not been done, what eye has not seen, what ear has not heard, and what mind has not conceived. That is what we are supposed to be desiring.
Amen.
And it is possible by the power of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Nimemalizia hapo. Simama kwa miguu yako.